Ya fedha zilizokusanywa siku ya leo, harambee ya leo ya tarehe 29 ni 29,620,294. Niwapongeze watu wote ambao wameshiriki nasi kwa siku ya leo. Sehemu walioitoa, Mungu akawabariki zaidi na zaidi, na waendelee kutukumbuka. Lengo letu ni kuona kanisa linakamilika. Nashukuru wote wadau mbalimbali, waumini wote walioshiriki kufanikisha harambee ya siku ya leo. Hongereni sana, jipigeni makofi. Shilingi 100 yako, 200, 500, milioni na kadhalika, yote hii ni michango muhimu na inatupa figa ambayo kimsingi mimi binafsi nimefurahi sana, nimefarijika. Kwa hiyo nitaanza kwa kutaja ahadi, alafu nitamaliza na pesa taslimu ambazo zimekusanywa siku ya leo. Tuna ahadi ya mifuko 50 ya simenti kutoka kwa ndugu Daniel Chonchorio. Tuna ahadi ya shilingi 500,000 kutoka kwa ndugu Samson. Tuna ahadi ya shilingi 1,300,000 kutoka kwa ndugu Moses. Tuna ahadi ya shilingi 1,000,000 kutoka kwa ndugu Zungu, na tuna ahadi ya shilingi 10,000,000 kutoka kwa Mama Lea. Tuendelee kuwaombea hao waliotoa ahadi na kuwakumbusha ili waweze kutimiza hizi ahadi ambazo wamezitoa. Mgeni rasmi pamoja na watu walioambatana nao meza kuu siku ya leo ametoa shilingi 8,595,900. Mpigeni makofi na wageni wote walio. Zipo kadi za watu mbalimbali wadau zilitolewa. Wao wamechanga fedha taslimu shilingi 5,000,000 na shilingi 60,000. Wapigeni makofi. Tunazo jumuiya, kamati, zaka na sadaka kutoka kwa waumini. Jumla ya fedha ambazo wamezikusanya ni shilingi 15,964,394. Wapigeni makofi. Kwa majumuisho haya yote ambayo sasa ndio inatengeneza lengo la harambee siku ya leo, jumla kuu ya fedha taslimu zilizopatikana ni shilingi 29,620,294. Hizo ndio fedha. Niliposema mwanzoni, tumuombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo nisipolisema nitakuwa nimekosea, kwa sababu mimi ni kiongozi. Yule ni kiongozi wangu wa chama, ni mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na sisi ni wafanyakazi ni watu ambao ni wanachama na ni viongozi ambao tunamwakilisha sehemu zote tunazokanyaga. Lakini jambo la tatu, narudia tena, muombee ndugu Daniel Chonchorio kwa sababu ameridhia kuwa sehemu ya kanisa na kuwa sehemu na miongoni mwa wafadhili. Tumuombee kipato chake kiendelee kukua, kwa sababu haya yote tunayafanya na anayafanya na ndugu zangu haya wanayafanya na wengine mnayafanya. Kwa hiyo ndugu Daniel anafanya kwa ajili ya kanisa, sio kanisa tu Roma, makanisa mengi, lakini pia anafanya pia kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo tumweke kwenye maombi ya afya na kipato chake kiendelee kukua. Ni matumaini yangu kwamba tuliopo siku ya leo, kwa maana ya ndugu Isidori, ndugu William Karantini, michango yenu tumekuwa tukiiona sehemu mbalimbali, muendelee hivyo hivyo. Lakini pia kanisa liwaombee hawa ndugu zetu ambao tumeambatana hapa, Samuel kijana wa William, William mwenyewe Na ndugu Sigoli, vipato vyao visipungue.
Baba Padri, napenda sana kukushukuru na nakuombea afya njema kila wakati kwa jitihada zako.
Kwa kweli.
Najua katika mapambano watu wengi wanakuwa hawaelewi wakati tunang'ang'ana hata kutafuta mgeni rasmi, naye ina sasa kuna wakati tunabaki mimi na baba paroko yakiwa yametufika shingoni, lakini mwisho wa siku tunamuomba Mungu na tunalimaliza. Basi mimi nipende kuwachangieni leo shilingi milioni 3. Godi, Godi yuko wapi? Godi.
Nachangia kanisa hii shilingi milioni 3,
Makofi kwa milioni 3.
na naona bado safari ni ndefu, tutashirikiana kwa michango mingine. Padri utakuwa unanikumbusha.
Makofi kwa Mheshimiwa Karantini.
Ndugu Daniel Chonchorio katika hili tulilolifanya, na nipende kuwashukuru nyote wapendwa. Mdogo mdogo, si mnajua kibaba kibaba hufanya nini? Nasemaje? Kidogo kidogo hujaza nini? Kibaba. Mimi nina imani sasa hivi linalofuata, ila mkumbuke katika hiyo ya zaka, kamati, jumuiya iliyoweka benki, tumeshawaambia mapema kwamba tuliona kazi iendelee, tusisubiri siku ya leo, kwa sababu hela iwe benki iwe kazini ni hela ile ile. Kwa hivyo hiyo milioni 29 ni lengo lile, lakini tayari ilishatumika, sio yote, karibu milioni 9 hivi katika mashughuli hizo. Kwa hivyo kuanzia sasa kitakachoendelea ni kukamilisha eneo lile la mlango kuu pale, alafu na kuweka lenta nyumba nzima iwe tayari, na tuangalie kimebaki nini na tunahitaji nini kwa ajili ya kuagiza makenchi. Makenchi yanagharimu, hamna mchezo. Kule Rebu makenchi kuagiza tu ilikuwa ni milioni 32, yale makenchi tu, mabomba yale, alafu hujaweka mafundi, masuala ya umeme, la la la. Kwa hivyo wapendwa, tuna kazi bado, lakini nina imani tutaenda hivyo hivyo, tutajipanga. Kitakachokubakia kidogo baada ya kuzungusha na kadhalika, tuongezee tena kaharambee kengine ili tuweke makenchi yakishasimama, tuangalie na mabati. Tayari tuna ahadi ya mabati milioni 10, lakini ujue mabati haya huku 30 utapiga bati huko juu.
Kila serikali inaendeshwa kwa ridhaa ya wananchi, na sisi tunavyoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani, kwa kweli wito wa kanisa ni kwamba wananchi kwanza ni wajibu wao wahakikishe kwamba wameshiriki katika uchaguzi, chaguzi zozote zile, ili kuweza kupata viongozi ambao ni stahili kwa ajili ya kuliongoza taifa letu. Kwa hivyo wito wetu kama kanisa ni kwamba watu wajitokeze na vile vile wawe makini katika aina ya viongozi wanaochagua, kwa sababu kiongozi utakayechagua ndio huyo huyo utakayempata, na mtu asije kulalamika baadaye kwamba viongozi hawa, wewe umeshiriki kuwachagua. Kwa hivyo tuwe makini sana, tuwachague viongozi wema, tuendelee kuombea na taifa letu liwe na amani na maendeleo ambayo ni halisi. Swala la ujenzi wa mahali popote pale, iwe ni kanisa, iwe ni maendeleo ya nchi kwa jumla, kipaumbele kio kwamba wananchi wenyewe wanashiriki. Hakuna mahali pa kutegemea sijui tuna wajomba. Hapa sisi tumeshajiwekea sera, hatuna tena misaada inayotoka popote pale kama ilivyozoeleka tangu hapo zamani. Ulaya wamishonari wanaleta misaada. Sasa hivi ni sisi wenyewe Mdogo mdogo tunajenga polepole, na watu wajifunze kabisa. Tunasisitiza hii dhana ya kujitegemea, wajitegemee kwa sababu
Jina naitwa Sister Anastasia Tobias Komba. Nipo katika parokia ya Tarime ya Yosefu Mfanyakazi katika jumuiya ya Gamasara. Shirika langu ni shirika la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili la Ivrea. Wito wangu katika kanisa, watu waendelee kumwomba Mungu, waendelee kujitolea, kujitoa kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kanisa. Tukiendelea kusali, kuomba amani ndani ya kanisa, ndani ya ulimwengu, ili Mungu aweze kutujalia amani na furaha katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu. Wito wangu pia katika serikali, kwa namna ya pekee, kwa sasa tunaenda katika maandalizi ya uchaguzi wa viongozi wa mitaa, basi Mungu aweze kuendelea kuwajalia watu hawa ushirikiano na amani, uelewano katika maandalizi ya uchaguzi. Napenda kupongeza uongozi wa kanisa kwa namna pekee, ngazi ya Baba Mtakatifu kwa yote ambayo anatuasa kwa ajili ya kulinda amani, kwa ajili ya kusali, kwa ajili ya kuombea amani dunia nzima. Naendelea kuombea kanisa, tunaendelea kuombea pia, tunakuombea uchaguzi unaoendelea ndani ya serikali. Kwa namna ya pekee pia siku hii ya leo nipende kupongeza uongozi wa parokia yetu, kwa namna ya pekee paroko wetu Lucas, Father Lucas Chacha kwa uongozi wake ndani ya parokia. Siku hii ya leo ameweza kuhamasisha tukaweza kufanikisha harambee ambayo imeweza kwenda vizuri, tukaweza kufaulu kupata milioni 29 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu jipya.
Ndugu mgeni rasmi, ili kukabiliana na changamoto hizo, parokia yetu ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Tarime ilionelea ni vyema kujenga kanisa kubwa ndani ya kigango cha Mtakatifu Maria Mama wa Mungu Gamasara, litakaloweza kumudu kubeba waumini wote wa kigango cha Gamasara na vijiji jirani. Ndugu mgeni rasmi, kanisa hili jipya linaloendelea kujengwa mpaka sasa limegharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania 90,770,119 na senti 65. Hatua ya ujenzi kama inavyoonekana. Kwa mujibu wa tathmini za wataalamu wa ujenzi, imekadiriwa mpaka kufika hatua ya kumalizika kwa ujenzi wa kanisa hilo kuwa litagharimu takribani shilingi za Kitanzania milioni 600.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.